Kabisa ndugu mtangazaji, nishukuru sana. Kama mnavyojua, Ilala kama manispaa zingine na wilaya nyingine, na yenyewe imeshiriki katika maadhimisho haya ya siku ya wakulima ambayo yameanza tarehe 1 mpaka kilele kitakachokuwa tarehe 8. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza katika kilimo, mifugo, uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Sasa na sisi wilaya Ilala tumefuatiliza kauli mbiu hiyo. Tumewekeza katika vipando vyetu kama mnavyoona, tuna vipando hapa tofauti, lakini tuna wajasiriamali wadogo wadogo ambao wamekuja wanafanya usindikaji. Kuna wajasiriamali wengine wako mle ndani wanatengeneza bidhaa za ngozi, viatu, wanatengeneza mikoba. Kuna bidhaa za nyuki ambapo tunajua sasa hivi asali ni biashara kubwa sana. Lakini pia kuna bidhaa nyingine ambayo sasa ndio yenyewe imekuja juu, nayo si nyingine ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ambayo yanakamuliwa moja kwa moja, hayachemshwi, ambayo yana soko sana katika nchi yetu, lakini pia yana soko nje. Lakini pia hapa katika manispaa yetu ya Ilala tuna utengenezaji wa pampu za kuvuta maji ambao unaweza kuvuta maji kwenye mabwawa ukaenda kunyweshea, ambazo zinatumia sola. Maonyesho haya yapo katika zana zetu za kilimo. Kuna friji, jokofu ambalo unaweza kuhifadhia mboga pale unapotoka tu katika vipando ukaviweka, ambalo halitumii umeme, ni la kienyeji tu. Lakini kuna nishati mbadala ambayo tunatengeneza mkaa. Mjue sasa hivi serikali katika utunzaji wa mazingira kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna nishati mbadala ambayo inatumia bidhaa mbalimbali ambazo ni matakataka yale ya karatasi, mbao na kadhalika, ambazo ndio zinakuja zitatengeneza mkaa ambao utaweza kuwa kunasaidia kuliko mkaa ambao unaenda kukatwa. Lakini pia tuna uchakataji wa maji taka ambao unakwenda pia kwenye maji masafi. Tuna ufugaji wa ng'ombe, tuna ufugaji wa kuku wa mayai, kuku wa nyama, ufugaji wa sungura, ufugaji wa mbuzi na maziwa yake. Kubwa sisi tunachotaka kusema ni kwamba katika eneo hili la eka moja, mwananchi mkulima wa kawaida anaweza akajikwamua na umaskini na akaenda katika uchumi wa kati. Maana yake mkiangalia, akaweka kile kibwawa pale kidogo cha samaki, ana uwezo wa kupandikiza samaki 900 mpaka 1000 ambao baadaye akija kuvuna anaweza kuvuna zaidi ya hao na itamletea kipato. Humo humo akifuga kuku katika kieneo kidogo, akifuga mbuzi bado pia ataweza kufanya kupata kipato. Na vipando hapa unavyoona, akiweka mboga mboga zake ndogo, akiweka na ndizi, akiweka na nyanya na ambazo mnaziona kuna vitunguu na kadhalika, vyote hivi mwananchi huyu ataweza kujikwamua. Kwa hiyo hii ni shamba darasa, na sisi tunataka mashamba darasa kama haya tutakaporudi Dar es Salaam twende katika kila kata na kuwe kuna vipando kama hivi. Hatutaki kuona vipando vile vya ajabu ajabu tu, mchicha umemwagwa tu, matembele yamemwagwa tu, hapana. Kuwe kuna ustadi na utaalamu wa hali ya juu kama huu, ili wananchi na wenyewe waweze kusoma na waweze kuwa nayo hii. Hata mtu akiwa na nyumbani kwake, ana nyumba yake mbele, nyuma ana ua wake, anaweza akaweka vipando hivi, anaweza pia akaweka wanyama na kadhalika, ambapo vitaweza kumsaidia yeye. Mimi wito wangu kwa hasa vijana ambao wako Ilala, biashara sio kwenda kuuza tu mjini kule, unakuta wengi wanaenda kwenye mitaa na kwenda kufanya kazi za umachinga na kujazana katika ile mitaa. Wangeangalia pia katika ufugaji, wangeangalia pia katika ukulima na hasa katika eka moja. Wakijiweka katika vikundi vyao vidogo vidogo, wakawa na eneo kama hili, kwa kweli sina shaka wataona hata hizo kazi za kuuza vitu vidogo vidogo mjini havina haja tena. Wao wataweza kujikwamua. Na sisi tunataka tuwe tuna shamba kama hili ambapo vijana watakuwa wanajifunza, wanaondoka, wanakuja vijana wengine wale watakao kuwa wanaweza wataenda kupata maeneo yao. Na sisi kama manispaa ya Ilala maeneo tunayo, waje tu wajifunze na sisi tuweza kuwapatia maeneo hayo ili waweze kuondokana na ile kuzurura na kwenda katika vijiwe na kufanya yale ambayo hayana msingi, na mwishowe wanakwenda kukamatwa na kuwa wazururaji. Kwa hiyo waje, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tutawasaidia vijana wetu wapate jambo la kufanya.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa kama ambavyo mnaona, tumejiandaa manispaa ya Ilala kwanza kutoa elimu kwa wakulima. Tumeonyesha teknolojia mpya ya ukulima kwa kutumia maeneo ya madogo kama ambavyo utaona hapa tuna kilimo cha mjini, lakini pia tuna teknolojia mbalimbali tunazotumia katika kilimo, teknolojia za umwagiliaji, teknolojia za kutumia maji taka na kuchakata ili yawe maji safi kwa umwagiliaji.
Hii ni kuwapunguzia gharama wakulima waweze kutumia gharama nafuu katika kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia watajifunza teknolojia nyingine mbalimbali kama vile mbolea kwa kutumia taka ngumu, mkaa kutumia taka ngumu. Hizi zote lengo ni sisi kama halmashauri ya manispaa ya Ilala kuendelea kuelimisha jamii, kuelimisha wananchi namna ya kuwa na kilimo cha kisasa, lakini pia kutumia teknolojia mbadala kama hizi ambazo tunasema za kutumia taka badala ya kutumia kuni katika uzalishaji wa mkaa, na kuona namna ambavyo tunaweza tukatumia teknolojia mbadala katika uzalishaji wa mbolea. Hii kwanza ni kuwaonesha wadau wetu ambao tuko nao katika manispaa yetu ya Ilala. Kule ndani mtaona kuna wasindikaji wa viwanda vidogo vidogo. Hawa wote moja ni kuwafanya sasa waonekane katika jamii, lakini la pili ni kuwawezesha wale ambao sasa wamekuwa wakijiendeleza katika viwanda vidogo vidogo kuona namna ambavyo tunawapa fursa zaidi katika eneo hili la viwanda vidogo vidogo ili kuweza kuwakuza zaidi kiuchumi, lakini la pili kuwawezesha sasa kuweza kusimama wenyewe na kujiendesha katika ushindani wa kibiashara.